Wangapi wanajua hii kitu? Sijui kama mtaiona. Mnaijua hii? Inaitwa cat eye. Cat eye ushaikaa hivi ukajiuliza faida yake. Na ni kwa nini Mungu alitengeneza kitu mrembo kama hii na kazi yake ni nini? Ushaijiuliza kazi ya cat eye ni nini? Acha tuweke kwa kamoja hapa kwa black miski. Niko na sita tu peke yake. Niko na sita peke yake. Sijui kama unaona. Niko na sita peke yake. Na sijui wewe unazitumianga ki namna gani? Unatumianga cat eye namna gani? Unafanyianga namna gani? Unajua faida ya cat eye? Wewe haujui. Na kama unajua huwezi ukaambia wenzako wasifaidike. Guys, eh? Hiyo naiweka kwa hii, nimeweka kwa hii chupa ndio tusipotee. Na sasa tumeweka hapa kwa black seed. Hii inaitwa black seed oil. Nataka tuongelee kuhusu hii. Maana yake ni nini? Unaona? Maana ya hii mafuta ni nini? Na tumeiongelea. Na unaweza ukaweka kwa hata miski zako. Jana nilionyesha watu wa YouTube miski wakakataa kunipatia ad. Sijui shida ilikuwa ni nini, tutaongea baadaye. Naona kumeingiwa. Na kitu Mwenyezi Mungu aliumba haina faida na haina kazi yake. Hizo cat eye ziko na faida kubwa sana. Kwanza zilikuwa zinatumiwa kama mapambo ya wanawake. Walikuwa wanatumia kutengeneza beads, wanaweka kwa waist na wanaweka kwa mkono kama mapambo ama kivutio. Kwa hivyo kazi yake ina kazi ya kuvuta na mvuto. Usitumie kukunywa ama kuikula, ni sumu, lakini kuna watu wanamezanga kwa sababu mbalimbali, ambapo mimi siwezi nikaitumia kama kumeza kwa sababu ina sumu. Inatumiwa, nilikuwa naona babu yangu alishawahi tumia na alikuwa anaitumia, anachukua anaitwanga twanga, anaitwanga twanga na inachanganywa na mafuta ya mnyonyo ama mafuta ya custard oil. Na ukumbuke mbegu za custard oil inafanana tu na hiyo. Na pia kuna mbegu zingine zinakuanga kwa mti mwingine zinatakanga kufanana na custard oil, but hiyo ndio hiyo nayo inatumikanga kukunywa kama uko na shida ya tumbo ama minyoo. Na pia inaweza ikachanganywa. Nitakuja tutaiongelea hiyo ingine baadaye. Ukisha ikachanganya na mafuta ya castor oil, unaweza ukajipaka kwa mfano wanawake, kuna wanawake walikuwa wanavimbanga miguu, ukivimba mguu na massage nayo, na pia wakati mwingine ukiwa na shida za uvimbe mahali, like hata wakati mwingine wanawake tulikuwa tunaambiwa tutumie, wanawake wanatumia kwa kupaka tu kwa matiti kukukinga usipate ugonjwa wa breast cancer. Unatumia kupaka. Sawa, na wanawake walikuwa wanatumia kupaka kwa utumbo juu ya zile uvimbe wa tumbo. Sawa, umenielewa? Yeah, so inatumiangwa namna hiyo, ina matumizi mengi, but leo hatukuwa tunaongea matumizi mengi, tulikuwa tunaongea kuhusu kuweka kwa mafuta, inalete mvuto. Sawa, inalete mvuto na pia ilikuwa inatumika kama kutoa evil eye. Unaweka kwa maji, unaweka chumvi, unaogea uso nayo kama ulikuwa umepatwa na mashilingi ama umeharibika uso. Na pia ilikuwa inachanganywa na mwarobaini. Ukichanganya na mwarobaini, maji yake usuku na mwarobaini na uweke kwa chumvi na uende uoge nayo. Inatoa evil eye, inatoa hizo magonjwa ya ngozi, ya macho, ya midomo za watu, na inatengeneza pia ngozi na inaleta mvuto. Kwa hivyo leo tulikuwa tunaongelea hiyo kwa wale watu wanatafuta mvuto wa hali ya juu na wale watu wana shida za kusumbuliwa na evil eye. Lakini je, tutaifanya nini ndio ifanye kazi? Tulisema kama ni mafuta tunaifanyia visomo na kama ni maji tunafanyia visomo. Ndio zile visomo ziende zichome.
Ile shida ambayo tutakuwa tumeathirika nayo na hiyo shida iweze kutoka. Kwa hivyo mwisho wa siku maombi ndio inafanya kazi. Sawa, hizi Mwenyezi Mungu ameziumba na amezipatia nguvu zake, lakini lazima tuongezee nguvu ya maombi ndio iweze kufanya kazi. Kufikia hapo umenielewa. Wewe mwenye uko na shida ya mvuto, wewe uko na mashida za ma evil eye, kusumbuana kazini, niliwaambia hizi vitu zote zinatokana na husuda. Kusumbuana kazini, mahali unafanya kazi unasumbuana na watu, chuki bila sababu, hauwakosei, wanakukosea na wanaenda wanakuonea, kukufanyia fitina kwa mwajiri wako. Unaweza ukatumia hii na mbarikiwe. Usisahau kusubscribe na kuhit notification, tuendelee kuwa pamoja. Shukran.